Serikali ya kitaifa imezindua sehemu ya nne ya Ruwaza ya Kenya mwaka 2030, ambayo ni kipindi cha kutoka mwaka 2024 hadi 2027. Rais William Ruto, kupitia ujumbe uliosomwa na Waziri wa Usalama wa Ndani Profesa Kithure Kindiki, alisema ili kuafikia ruwaza hiyo ya mwaka 2030, serikali imeweka mikakati ya kuimarisha na kujenga miundombinu kama ujenzi wa nyumba za bei nafuu, barabara pamoja na miundo misingi mingine.
The construction of 1 million affordable housing units, the laying of 4,600 kilometers of high voltage transmission lines for electricity, and 37 substations to connect an additional 2.3 million Kenyans and 30,000 public institutions to the national electricity grid.
Akiongeza kuwa serikali yake itaweka sera mwafaka zitakazowavutia wawekezaji zaidi ili kuimarisha uchumi wa taifa la Kenya.
Additionally, we will undertake reforms to create a favorable tax regime, deepen capital markets, improve the lending and investment environment, and attract investors to the Nairobi International Financial Center.
Katika juhudi za kuimarisha sekta ya utalii nchini, serikali itaboresha chumba cha mikutano cha KICC na ukumbi wa Bomas kuwa vivutio maalum pamoja na eneo la mikutano.
Recognizing the need to revitalize the tourism sector, the MTP4 prioritizes the promotion of meetings, incentives, conferences, and exhibitions, cultural festivals, food exhibitions, and the development and marketing of unique niche experiences. The Bomas of Kenya will be converted into a modern conference, hotel, and exhibitions facility, and the Kenyatta International Conference Center will be re-engineered to achieve more than it is currently.
Akizungumza alipoongoza hafla ya uzinduzi huo katika kaunti ya Marsabit, Waziri Kindiki alionya viongozi wanaoendeleza siasa za uchochezi na ukabila baina ya Wakenya, akisema kamwe hatakubali jambo hilo kutendeka.
Na sisi kama nchi ya kidemokrasia hatuna shida na mtu yeyote ambaye ako na maoni ambayo ako nayo. Ile tumekataa na ambaye ni kinyume na katiba ya nchi ya Kenya ni mtu yoyote wa kiwango chochote kujaribu kugawa ama kuwagawanyisha wananchi wa taifa la Kenya kwa misingi ya kimaeneo ama misingi ya kiukoo na ukabila. Hiyo hatutakubali.
Ruwaza ya Taifa ya mwaka 2030 ni mpango wa maendeleo wa Kenya unaolenga kuinua viwango vya maisha nchini, ambapo ulizinduliwa na Rais Mwai Kibaki mwaka 2008. Isaac Musyoka, Undugu TV.